UKITAKA KUTOA SADAKA, fanya mambo matatu. La kwanza, kabla hujatoa sadaka, jiulize wewe ni nani hata umtolee Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe nakwambia, ukitaka utoe sadaka, jiulize wewe ni nani hata utoe sadaka. Jambo la pili, tafakari ukuu wa Mungu alikokutoa mpaka hapa ulipo. Wewe angalia, kuna watu mmekulia mikeka. Hata mimi tukienda kwa bibi alikuwa anatandika limkeka lile la mie mtaa linalala hivi. Wanaume wanakaa huku, miguu inakutana na wasichana na wa kike. Tuko sebuleni kwa bibi. Alafu linaletwa limkeka lingine linatandikwa juu, ngwa, ndo usingizi hivyo. Lakini leo nalala kwenye magodoro ambayo yani nikitafakari tu kitanda ninacholalia, nikitafakari tu mimi nilikuwa nani? Mimi ni nani katikati ya wachungaji wenzangu? Wako wachungaji wanahangaika hata baisikeli bambucha hawana. Wako wachungaji wanahangaika, wanafunga, wanaomba hata maombi ili wapate pikipiki tu. Lakini leo mimi Mungu amenibariki na baisikeli na pikipiki, nina magari, nina nyumba. Naangalia umri wangu wa uchungaji, nyumba ninazomiliki, ardhi ninazomiliki. Hivi Mungu mimi ni nani? Nikiwazaga mimi mwenzangu niwaambie, naanzaga kulia. Na ndio maana nikiambiwa Nuru toa sadaka siogopi. Wewe fikira nimefika hapa, naambia wewe umewahi panda hii madhabahu? Askofu amekaa hapo, hujatoa sadaka. Unafikiri nilipanga? Nasikia ndani. Ni wangapi wanatamani wasimame askofu wasikilize kuhubiri? Kila akiwepo askofu anawahubiria. Mimi leo Mungu amenipa kibali, ananisikiliza mtoto wake. Jifunza kutafakari ukuu wa Mungu. Wewe ni nani kwenye familia yako? Wote wamefariki, umebaki peke yako. Wengine kwenu hamna naye sali, wewe ndo naye sali, alafu unakuja na miungu migeni badala ya kumtolea Mungu sadaka. Jiulize wewe ni nani? Katibu mkuu, wewe ni nani katikati ya wachungaji wote? Wewe ni katibu mkuu. Unafikiri wewe unajua kuhubiri kama sio huruma ya Mungu? Mimi ni nani katikati ya vijana wenzangu niliokuwa nao? Siku moja mtoto wangu yuko pale, alimkataa jamaa yangu mmoja. Namwambia mwanangu huyu tumesoma naye darasa moja. Kako pale, Ima yuko wapi? Kametoka nje ni? Nao mwimbo. Simama. Kaka niambia baba, unasema ndio mlisoma naye, mbona baba? Meno hana. Nimeenda naye. Namwambia huyu tulisoma naye, yule alikataa, alisema baba hapana. Lizee kama hivi wewe usome nao. Angalia mimi leo nimenawiri, nikifunga mkanda unaweza kufikiri kijana kajaja. Kwa nini nisimtolee Mungu tu, hata kuvaa nguo tu? Nilikuwa navaa nguo gani? Tumevaa makaptura yamechanika matako. Leo tunabadilisha suti. Zingine ziko kabatini tumeziacha zimepauka. Usije na sadaka bila kumtafakari Mungu. Kabla hujatoa sadaka, fikiri Mungu alikokutoa. Wako watu wanatafuta wawe na ng'ombe, huyo unayemsema unasema atoe maziwa vizuri. Kuna watu wanahangaika hata ng'ombe ya kienyeji hana, hata mbuzi wa kumsumbua nyumbani kwamba majirani wamwambie mbuzi wake amekula mahindi hana. Angalia unatokeaje kwenye madhabahu ya Mungu. Wakikualika kwenye harusi, mimi 100,000. Kanisani hata 10,000 hujawahi toa. Mimi mwenzangu nilipokuwa nafanya agano na Mungu, aliponifundisha, siku ananifundisha, nililia. Nikamwambia Mungu, niwe nimepata hela sijapata, sije kuweka sadaka chini ya 10,000 kwenye kadi yangu. Nikajiwekea malengo. Mbona kama nikuiba nimekuibia. Hilo ni jambo la ngapi? La pili. Jambo la tatu, ukitaka kutoa sadaka vizuri, ili upate kibali mbele za Mungu, mwambie Mungu, naenda kukutolea sadaka. Muombe Mungu kwanza. Kuna watu wamekuwa Hawajaombea sadaka na wananiangalia, na kuna watu wako hata sadaka atakayotoa saizi bado hajatoa maamuzi. Unategemea utatoa sadaka, unamchezea Mungu. Wewe twende, Mungu hazihakiwi. Kila anachokipata mtu ndicho atakachovuna. Utakaa kwenye kinyumba hicho kifupi chenye jasho mpaka utakufa. Utakuwa unaona wenzio wanajenga nyumba, utafikiri ghorofa zinanyanyuka juu, wewe uko ile ile imelala tu bado. Tunapauka hata rangi ya kwanza hamna. Wewe endelea kumfanyia Mungu mchezo, utafanyiwa tu. Mungu afanyiwaki, wewe ndio utakayefanyiwa. Na usifikiri tunatoa sadaka kwa sababu Mungu ni muhitaji. Wewe labda umjui Mungu. Ukigoma wewe kumtolea Mungu sadaka, atainua hata Waislamu wataipeleka nje. Yuko baba mmoja anahubiri Radio Baraka pale kwa muda wa mwezi mzima, anayelipa hela ni Muislamu. Jambo la mwisho, ili utoe sadaka vyema, jifunze kutoa sadaka kila siku na kila mahali ambapo Mungu amekubariki uweke madhabahu ya kumtolea Mungu sadaka. Sikiliza, kuna watu wanakusanya sadaka Jumapili, huwezi ukamtolea Mungu sadaka. Naomba unisikilize. Ukiamuka Jumatatu ukaenda, yani hivi tukitoa sadaka hapa, tunapotaka pale mlangoni ndio mwanzo wa kutoa sadaka za Jumapili unaanza. Mimi ukija kwenye kila gari ninalotumia, liwe la kanisa yawe ya kwangu, nina kadi ya zaka. Ukija ofisini kwangu nina kadi ya zaka. Ukija chumbani kwangu nina bahasha ya zaka. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukiniambia baba mchungaji kanywe maji, pale pale natoa sadaka. Kama ni kwenye gari nanyofoka, naenda kwenye gari nachukua bahasha yangu, nachomeka sadaka, ndio naendelea na matumizi. Hivi ninahubiri hapa, sadaka kule madhabahuni kwangu zinanena, zipo, hazijasafiri. Mama, kusanya hizo bahasha, nipelekee kadi yangu ya zaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukinikuta ofisini, baba mchungaji, asante kwa maombi, ukanywe maji, naweka kwenye bahasha. Sisubiri, sitembei nayo. Ikifika Jumapili ndo naenda kwenye gari, nafungua, naangalia mle mna ngapi, naenda na kwenye